Tujipange vizuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, tuhakikishe tunachukua mitaa yote ya jiji la Tanga, tuweke wajumbe wote kwenye mitaa yetu. Tutaanza kuwafundisha adabu Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kwenye mkutano huu kutiana nguvu na kujazana ujasiri. Uchaguzi wa 2020 ulirudisha Watanzania nyuma sana, kwa sababu yaliyotokea Watanzania hawakuyategemea. Viongozi waliochaguliwa sio walioshinda. Niwaambie ndugu zangu wa Tanga, msikate tamaa. Chadema tumejipanga na tutakwenda kuongoza nchi 2025. Na niwaambie wananchi wa jiji la Tanga, Ikulu yenu iko kwenye halmashauri ya jiji la Tanga. Fedha zote zinazopangwa na serikali zinakwenda pale. Mkachague watu makini watakaokwenda kusimamia fedha zenu. Mkiendelea kuchagua panya, mahindi yenu yataisha pale. Chagueni watu makini watakaokwenda kusimamia fedha zenu na kuhakikisha mnapata maendeleo. Tumepita kwenye barabara zenu hizi, mashimo ya kutosha, na Tanga ipo chini ya Chama cha Mapinduzi toka tumeanza vyama vya upinzani. Badilikeni ndugu zangu. Kaskazini kule Kilimanjaro, kabla ya uchafuzi wa 2020, wabunge wote isipokuwa jimbo moja la Same Magharibi walikuwa ni wabunge wa upinzani, na mnayaona maendeleo yaliyofanyika kule, na wanayaleta maendeleo ili kuwabadilisha watu wa Kilimanjaro, lakini tumekataa. Tunawahakikishia 2025 majimbo yote tunakwenda kuyachukua. Mimi nilikuwa mgombea wa bunge la Vunjo, waliniletea aliyekuwa mkurugenzi wa CRDB, lakini shughuli aliiona. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, msikate tamaa, tujipange vizuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, tuhakikishe tunachukua mitaa yote ya jiji la Tanga, tuweke wajumbe wote kwenye mitaa yetu. Tutaanza kuwafundisha adabu Chama cha Mapinduzi. Hakuna lisilowezekana. Tuungeni mkono, tuko tayari tukaikomboe Tanzania yetu.
Wabunge ni wa kutosha wazuri. Kilimanjaro ni nyumbani. Tanga kila siku mnahangaika na CCM alafu mnaendelea kulia shida kila siku na chama tawala. Hapa mbunge wenu ni waziri tena wa afya. Kuna shida ya afya au haipo? Huku Tanga waziri wa maji anatokea hapa. Kuna shida ya maji au hakuna? Hapa kwenu anatokea waziri wa nishati na madini, mtoto wa mzee Makamba ni waziri. Kuna shida ya umeme au hakuna? Mnang'ang'ania CCM ya nini? Sasa kule ambako sisi Chadema tunashinda ndiko maendeleo yaliko. Waliko CCM kila siku mnashangilia, kuwashangilia watu wanaochukua mishahara na kujenga nyumba na kuishi vizuri. Tanga mnateseka. Badilikeni. Siku zote mageuzi ya nchi yoyote yanaanzia kaskazini. Ukombozi wa nchi yoyote unaanzia kaskazini. Tanga mnatuangusha. Ukombozi kaskazini ungekuwa 100%, maendeleo kwenu yangekuwa makubwa kuliko unavyofikiri. Ninaomba niombe Wanatanga, uchaguzi wa kesho kutwa serikali za mitaa, futa kijani yote, wekeni Chadema, wapeni mwaka mmoja muone mabadiliko. Uchaguzi mkuu weka wabunge, pata rais wa Chadema, alafu mtupe miaka 5 tu Chadema. Mimi naombea tupeni miaka 5, mtatuongezea mingine 20, tutaibadilisha nchi. Tanga itabadilika, itakuwa ya kisasa kama mikoa mingine.
Iliyoko mbele ni bada pamoja na uono. Haya sio maisha. Leo ili ule vizuri ualikwe kwenye shughuli, ule vizuri mjini afe tajiri, ndio unakwenda kusondea. Maisha yamekuwa ya aibu, maisha yamekuwa katika hali ya mashaka. Maamuzi, ndugu wananchi, mnayo wenyewe. Fanyeni maamuzi yaliyokuwa sahihi. Hakuna chama mbadala, chama kinachoweza kuleta mabadiliko ya kweli katika Isipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna kingine, na kama kipo nitajieni. Ndugu zangu, namaliza mazungumzo yangu kwa sababu leo si miongoni katika siku za mimi na mwenzangu kuzungumza. Tutapanga inshallah, Mungu akijalia, katika mkoa huu wa Tanga, kafu tuliisimika wenyewe na tutaiondosha wenyewe, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kitongoji kwa kitongoji, mpaka tuhakikishe Tanga inasimama katika mikono salama ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Peoples!